Ziwa Baringo ni mojawapo ya ziwa nchini ambalo limejipa sifa kedekede kutokana na uvutio wake kwa watalii, hivyo basi kuwemo kwa fedha za kigeni. Msimu huu wa mvua umeletea wenyeji karaha badala ya furaha. Swali ikiwa je, mamba hawa walitoka wapi?
Mbuzi yangu na hesabu tangu ya jana na leo iko mbuzi 6. Amekuliwa kila siku na mamba. Na kisemekana mbuzi nakulwa na mamba, hatuoni msaada.
Idadi ya mamba na viboko ndani ya ziwa hili ikizidi kuongezeka kutokana na idadi ya mvua, imekuwa ni mvutano baina ya binadamu na wanyama hawa, wenyeji wasijue ni nini watakachofanya.
Siku karibu na kanyaga kichwa ya mamba hapa. Sisi kitaka kukunywa kuchota maji hivi ndio hii mamba. Napukuza kwanza na mawe pu pu pu, alafu nachota maji.
Wavuvi wakihofia maisha yao wasijue ni lini mauti yatawakumba. Wawili hawa warejea baada ya siku mbili katika ziwa hili, wanadai kuwa hawana njia nyingine ya kutafuta lishe.
Watoto niko naye, shida ni mingi. Nikiogopa si watoto wanaumia njaa.
Kama ni uwezo yangu, mimi nataka watu yote waamukie mamba uwe. Aweka sijui. Mimi sikobi, naweka mswali, naweka mkuki, nataka uwa kwa njia yoyote.
Inawabidi watoto kubeba mawe ili kuwafukuza mamba hawa kwa dakika chache ili kupata nafasi ya kuchota maji. Tunaelekea maeneo yaliyoathirika na mamba hawa. Vyumba vilivyokuwa karibu na ziwa hili vyote haviko. Mbuga iliyokuwa karibu imefungwa, lakini wenyeji tayari wamepata mbinu ya kuzuia mamba hawa kutoka kwa jamaa mmoja kwa jina Joshua Oliechinga.
Jina yangu inamaanisha ni mtu naishi na wanyama. Pengo, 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 pengo.
Joshua Olechinga anasema ana uhusiano maksusi na mamba hawa. Anajulikana kwa jina ya utani kama Ayom, kumaanisha mtu anayeishi na wanyama, anayewajua kwa majina. Anadokeza kwamba anataka kuunda uhusiano baina ya binadamu wenye kuishi eneo hilo kwa kuwapa chakula kila siku, lakini idadi inaongezeka.
Hata wao ukikuja sasa muite, atatoa kichwa tu kwa huko na kuangalia, lakini hata kukujia. Unaona? Ambapo sasa yani damu imekuwa nzito, damu yao na yangu imeingiana ni kama. Juu nikikuja hata kama yani kama sina chakula niite kama saa hizi venye nilikuwa na.
Wakaaji hawa wakiendelea na shughuli zao za kawaida, kilio chao kwa serikali ikiwa ni usaidizi, ijapokuwa maisha yao yamo hatarini, na kwa Ayom akiwa na matumaini kuwa shughuli zake zitafua dafu.